Mvutano unaendelea kati ya serikali kuu na serikali za kaunti kuhusu mgao wa fedha wa basari umechukua nafasi kuu hii leo katika mkutano baina ya naibu rais na baraza la magavana. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amekutana na viongozi hao katika makao makuu huko Karen kujadili hatua zinazohitajika kupigwa. Katika mazungumzo hayo, pande zote mbili ziliafikiana katika masuala 9 makuu. Katika makubaliano hayo ni pamoja na kaunti ambazo bado hazijaanzisha mipango ya elimu zinatakiwa kuweka mgao huo kwa haraka au kufuatilia njia ya makubaliano na serikali kuu na Wizara ya Elimu. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki pia anatakiwa kushirikisha uongozi wa mabunge yote mawili na kutafuta upatanishi wa tofauti zilizozuka kati ya seneti na bunge la kitaifa kuhusu mswada wa nyongeza ya fedha wa serikali ya kaunti. Aidha, hazina ya kitaifa inatarajiwa kupitia na kusahihisha bajeti kulingana na kazi zilizoidhinishwa na kaunti na hazina ya kitaifa. Wanatarajiwa kulipa mgao wa fedha za kaunti za Disemba kufikia mwishoni mwa mwezi wa Januari na mgao wa Januari na Februari kabla ya mwisho wa mwezi Februari na kutoa fedha zinginezo kila mwezi ipasavyo.
Division of revenue. And also we are hoping that this year, the coming year, 25-26, we will be able to agree on the division of revenue and have the County Allocation of Revenue Act passed by 31st of May, so that counties have time to also make their budgets.
I think we still have some outstanding issues around disbursements, and I think the National Treasury Cabinet Secretary will be briefing us on where we are on that one so that we can again make sure that counties receive the funds they require to be able to carry out their functions.